Kwa wagonjwa mbalimbali. Na klipu hii nitaipeleka YouTube, Facebook na mitandao mingine ya kijamii na magrupu, ili watu waweze kupeana taarifa kuwa inawezekana wakapata suluhisho kwa gharama nafuu, ili waweze kuondokana na maradhi katika safari yao ya maisha, ili waweze kukabiliana ipasavyo na changamoto za maisha katika safari ya maisha. Maisha ni pale unapozaliwa, mwisho wa maisha ni pale unapoondoka duniani. Naamini kwa maneno haya nitaeleweka kwa ufasaha na watu watachukua hatua stahiki, kwa sababu dhamira yetu ni kuwaondolea watu dhiki inayowakabili katika safari ya maisha yao, ili wapate taafifu na waweze kukabiliana na maisha mengine pasipokuwa na changamoto ambayo inatafuna afya zao. Hii ni nukta ya kwanza ambayo nimependa kuizungumzia leo. Nukta ya pili ni uelewa. Ni uelewa. Ni lazima utafute namna gani au unavumiliaje uelewa wa mwenzako ili uone unamsaidiaje katika safari ya maisha yake. Uelewa unazungumzia mustakabali mpana wa maisha. Unapoishi katika maisha utakutana na vitu vingi na changamoto nyingi. Uelewa unahitajika ili kuona unawezaje kuendelea na mtu huyo katika safari yake ya maisha, kwa sababu yeye anaelewa hivi, wewe unaelewa hivi, lakini dhamira muwe pamoja katika safari ya maisha, au upate ufumbuzi katika safari ya maisha ili kila kitu chako kiwe vizuri zaidi. Hili ni jambo muhimu sana ambalo kwa mtu mwenye ufahamu zaidi unatakiwa kulichukulia hatua stahiki. Kwa nini nimesema uelewa? Kuna mtu amenipigia simu kutoka Sumbawanga. Sumbawanga, yeye amekwenda sehemu inayotoa huduma ya afya, akakutana na daktari. Daktari akamwambia, yeye anavyodai, daktari amemwambia bwana, mgonjwa anamwambia daktari, nataka unihakikishie afya yangu, kama ipo salama niendelee kutumia huduma, nisiendelee kutumia huduma, au kama siko salama niendelee kuwa mteja wako ili niendelee kupata huduma kutoka kwako. Lakini kabla ya yote mimi nilipima katika kipimo hichi ambacho nimekipata kutoka kwa TR-MSIGWA kina